Kitu. Last year, nafikiri mwaka jana au mwaka juzi, sina kumbukumbu sahihi, mwaka jana au mwaka juzi, shirikisho la Kenya wakati limesaini mkataba na Azam Media, si ndio wa kuonyesha ligi ya Kenya, kitu cha kwanza ambacho walikitafutia njia kiwe thamani ni dabi yao ya mashemeji. Mimi nililipiwa tiketi ya ndege, nikapewa allowance ya kwangu, nikapewa hoteli ya kifahari ya kulala Nairobi, kwenda tu kuwaelewesha, kutoa semina namna gani ya kurudisha dabi ya mashemeji kwenye mijadala, yaani ijadiliwe. Watu waliinvest kwa namna hiyo. Majirani hao kututoa wasemaji hapa, alichukuliwa pia na Aaron Nyanda kutoka TFF kwenda Kenya kutoa darasa namna gani ya kuiuza mashemeji dabi, kama sio mwaka jana mwaka juzi. Sikupost chochote kile kwa sababu sikuona kama ni kitu ambacho, lakini hii mwaka juzi tulikwenda Nairobi. Tafsiri yake nini? Wakati wenzetu wanapiga hatua, wanasonga mbele kutafuta namna ya kuuza product yao ya mpira, sisi ndo tunapiga hatua kuiua product yetu. Tunaona vizuri eh? Wakati majirani wanapiga hatua kuuza product yao ya mpira Kenya, sisi tunapiga hatua nyingi nyuma kuua product yetu. Ndio maana nawaambia tena, athari ya Kariakoo Derby kuchezwa kama vile jana sio ishu ya uwanja, sio ishu ya mechi, ishu ya mwitikio wa watu. Athari yake ile ndiyo inabeba, wanasema ndiyo taswira, ndiyo kioo cha mpira. Kwa hiyo mtu akiona vile anasema basi tayari pia Tanzania umefanyaje? Unashuka. Nini sasa madhara yanakuja? Sponsor ambaye ulikuwa unampata kwa 30 billion utampata kwa 15 billion, atakata nusu, ataona hamasa hamna. Na sio vilabu, hata federation pia. Mkataba wa ligi ambao umeingia kwa miaka mingapi, ukiisha atakwambia climax ya mpira wenu dabi hamna watu. Kwa hiyo athari inazidi kushuka, inakwenda itagusa mpaka nyie waandishi wa habari. Kwa hiyo mimi nawaambieni clear, hizi timu sio kwamba hazina mvuto. Dabi imetengenezwa specific, imebanwa mahala. And that's a fact, tawaambia ukweli. Kuna mahala dabi imebanwa hivi. Si, wewe Simba Day anaingiza pale watu mpaka wengine wanamwagika nje. Yanga Day tunaingiza watu mpaka viwanja pili kinajaa. Eti ifike dabi watu 8,000 tushindwe kwenda Isamuhyo. Hata kwa kitu ya kawaida. Timu inayoingiza watu 60,000 peke yake, viwanja viwili vikajaa, timu hizo mbili zishindwe kupata watu 8,000 kwenye mechi yao wenyewe. Hai make sense. Kuna namna pamefungwa mahala ambako inabidi tupa unlock. Tunataka ndo hivyo au tutaki ndo hivyo. Na hiyo ndo fact. Lazima tukubali, tuketi chini, tujiulize. Na mimi ukiniuliza cha kwanza, dabi tusiitazame sisi kwenye 90 minutes. Tuifanye Kariakoo Derby kuwa product, kuwa bidhaa ambayo tutaiuza kutoka siku imetangazwa mpaka siku inapochezwa. Ile wiki nzima au mwezi mzima. Yaani wenzetu kwa mfano mimi mwenye uhitaji nitakuja kumpa hapa na material ya namna ambavyo La Liga wametransform El Clasico kuwa product. Hivi unajua hata tarehe kuipanga El Clasico ni tarehe ambayo iko kwenye discussion. Tunaipanga hii kwa nini? Inatangazwa lini? Kwenye high season wanakuja watalii wengi, tuwekeni hapa. Wanaingia muda gani ni high season ya tourist kuja hapa? Muda fulani tuweke mechi hapa ili mtu anayekata ticket kuja kwenye shughuli zake nyingine aitazame pia na El Clasico. Katika level hiyo shekhe. Yaani katika kufikiria huko mtu anafikiria hapa high season ya watalii iko wapi, iko hapa. Tuweke mechi tarehe hizi. Sio mtu unapanga kutokana na waganga. Nyota imesoma hivi, shavuka huko wenzetu. Katika level hizo shekhe, mechi inauzwaje, inakwendaje? Ndio nakwambia kuna maeneo kwa makusudi pamelokiwa hivi. Mimi juzi nimefanya Zanzibar hamasa pale. Baada ya pale nimeona baadhi ya watu wameweza kunishambulia mtandaoni kwamba kaleta mbwembwe nyingi na wenzake wamezunguka na nini, timu imefungwa. Sasa mimi ni mtu imara, mimi sio dhaifu.
Unanitengenezea hivyo maana yake yani kwamba wanayanga waone kwamba tukifanya hamasa tunafungwa. Hivi nchi hii niwape swali, nchi hii kuna msemaji kashinda dabi nyingi zaidi yangu? Kwenye historia nchi hii kuna msemaji kashawahi kushinda dabi nyingi zaidi yangu? Yupo? Sasa mtu anifundishe mimi jinsi ya kuiendea dabi. Shashinda dabi 6 hapa. Alafu mtu anielekeze kwamba dabi fanya hivi. Mimi ndo nielekeze watu dabi tunaziendea, mimi ndo nielekeze watu dabi unaziendeaje? Sio mimi nielekezwe. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi inatengenezwa hivi na nini, kwa hiyo inawapa watu uoga na nini na nini, wanaogopa itakuwaje? Yeye mwangalie hata Ahmed huyu ndo yule mechi ya jana. Anaogopa nikishashonwa hapa na Pacome hapa wana Simba nikaia kooni hapa. Tuache flavor hii jamani. Hivi miaka ya nyuma wakati Jerimuro na Haji wanafanya hizi kazi walikuwa free. Kuna wakati kama wanataka kukunjana hivi. Si ndio bwana? Kama wanataka kupigana bwana, tense ya maana mtaa unaelewa kwamba bwana unaelewa. Lakini huyu akifanya Ahmed Ally unasababisha timu inafungwa. Fanya ALLY KAMWE, sasa Ahmed moga moga akaogopa. Mimi siogopi. Mimi nimekaa kimya hii kwa sababu tu mapato hamna ninachopata. Lakini dabi ijayo ukija nafanya tena hamasa. Mimi nataka wanayanga wachangamke. Sisi hatuna kupoa. Wewe piga maneno yako, piga majungu yako, mimi siogopi. Sijazaliwaga hivyo mimi. Ninachokifanya ni kitu sahihi kwa sababu ya mpira wetu, nitafanya hamasa. Hata kama nafuu, kesho nitafanya tena hamasa. Tia tia wasemaji. Hii inakwenda mpaka timu ndogo hizo wasemaji wanaogopa ogopa sasa hivi fanya hamasa. Kwamba timu ikifungwa anapicha kidole, wewe Masanza unasababisha wewe. Wewe chukuchuku timu imeshuka daraja kwa sababu yako na mdomo sasa. Sasa kazi yetu nini? Maana chukuchuku yuko mkiani sasa hivi naye anapoa lawama. Bwana wewe timu imetia mkiani mdomo huo. Sasa kazi yake nini sasa kama mnataka sisi tunafanya hamasa watu waje. Masuala ya ufundi, masuala ya kocha hayo. Si hatuhusu hayo. Kwa hiyo niwaambie wasemaji wenzangu, tuacheni uoga. Hizi ndio zama zetu. Let's enjoy the moment. Asikupangie mtu majukumu ya kufanya. Wewe jukumu lako lipo kwa CEO wako wa kazi. Basi. Sitokee mtu akutiatia hofu na nini na oka ukawa mnyonge. This is our moment. Let's enjoy. Hii nyakati hazitajirudia tena. Pata nafasi ya kufanya kazi yako, enjoy na timu yako, isifie timu yako. Kufungwa ni matokeo, hayakuhusu wewe msemaji. Hayakuhusu. Jenga hamasa kwenye timu yako, ita mashabiki wako. Mimi nimekaa kimya jana kwa sababu tu ya mapato, angechukua makolo wote na tiketi washaficha. Lakini Zanzibar niliingia kidume na nikakiamsha. Na tukaamka kweli. Twende hivyo. Lete swali.
Ameleta hoja ya kwamba dabi kuchezwa leo, baada ya siku 2 ikachezwa, baada ya siku 4 ikachezwa, afu ikachezwa tena, yaani kwa muda mfupi ikachezwa tena mara tatu au mara nne, inaweza ikawa sababu.
Hamna hii ya muungano na nani? Hamna, sio reason. Sio sababu. Sio sababu kabisa. Kwa imechezwa muungano alafu tena iliongeza hamasa. Iliongeza hamasa. Sio sababu. Ila nasema kwenye level ya kuuza dabi. Mimi jana nimezungumza kwa kirefu sana na Karim Imana, bado mkuu wetu si wasemaji. Nimemwambia we need to have a meeting end of the season. Tukazungumza wote. Hivi kwa mfano jana niulize swali, jana saa 12 msemaji wa Mashujaa alikuwa anafanya kazi gani zaidi ya kuangalia dabi? Au msemaji wa Prison alikuwa anafanya shughuli gani zaidi ya kuangalia dabi jana? Au msemaji wa Pamba alikuwa na mchongo gani jana zaidi ya kuangalia dabi? Hiyo ni mpira, mechi kubwa. Si ndio? Mechi kubwa. Kwa hiyo yani we need to have a meeting sisi stakeholders wote, namna gani tunaliendea. Na mimi na hoja yangu iko hapo hapo. Watu waachiwe huru, mashabiki waachiwe watambe. Result sio mali yetu. Yaani Fumau hamiliki matokeo. Fumau hata akiongea vipi yeye hamiliki matokeo. Anatakiwa afurahie moment yake na kwenda kwenye mechi, watu wa enjoy, iwe kama mtoo kama zamani. Sasa hivi mna limit watu, mna block watu, mnatishia watu. Yaani mtu ukiongea ndio timu inafunga kwa sababu yako. Mimi zengwe tu na nini na nini. Chuma mimi nipo hapa. Ndio maana nawaambia mimi ndo msemaji pekee niliyeshinda dabi nyingi kwenye historia ya mpira wa miguu nchi hii. Kwa hiyo mimi ndo niwaelekeze watu jinsi ya, sio mimi nielekezwe.
Mpira.
Lete swali.
Bwana, mimi nataka nifahamu kwa nini Young Africans ilibadilisha nguo kwenye
Hicho ndio nilichokuwa nasubiri na wenzako wote. Ah, nyie mlizima mic, washeni mic sasa na kamera. Maana mambo ya mpira mmekaa pembeni, mudi hamna hivi. Ah, unazungumzia mambo ya dabi, mashabiki. Sisi unaona wanarudi sasa. Mambo ya dabi inawahusu guys. Ukuaji wa online medias kwenye michezo ni kwa sababu ya hizi timu. Whether mnataka wamtaki, ukuaji wa hizi online media zenu hizi ni kwa sababu ya timu hizi kubwa. Tungewaachia Pamba hapa na Ruvu Shooting, wote wenyewe mngeshafeli. Lakini hizi timu mbili mkizipa nafasi ndio zinafanya na timu nyingine zinafuatiliwa. Kwa hiyo na nyie discussion ikija ya mpira msione hamuhusiki, mnahusika. Kesho na kesho kutwa hapa mkianza kupoteza views ndio mnaanza kutengeneza anguko pia la online media za michezo. Kwa hiyo discussion inawahusu nyie, oneni masiara. Huyu ameuliza swali, kwa nini Yanga tuliamua kubadilishia nguo wapi?
Nyumba ya jirani, nyumba ya kifahari ya jirani.
Nyumba ya jirani. Nyumba ya kifahari ya jirani. Sawa bwana Isaya Dede. Jibu la kwanza Isaya Dede. Taratibu jamani. Jibu la kwanza Isaya Dede, kwa nini Yanga waliamua kubadilisha nguo kwenye nyumba ya jirani na sio kule vyumbani? Jibu la kwanza, wewe haikuhusu. Na anayejiuliza pia hilo swali haimuhusu. Inatuhusu sisi Yanga wenyewe, na ni maamuzi yetu na tumeyafanya na tumejipongeza kwa hayo maamuzi. Basi wewe unayejiuliza pembeni, ilikuwaje Yanga wakaenda kwenye ile nyumba? Jibu rahisi tu ni kwamba haikuhusu. Punguza kiherehere kwenye mipango ya watu town hapa. Punguza ujuaji. Maana nimeona uchambuzi mrefu. Punguzeni jamani mipango ya town, punguzeni ujuaji town hapa. Haiwahusu.
Kama watu wanasema kwamba labda vilipulizwa dawa, ni kweli labda ndio maana mkaamua kubadilisha?
Au
Ndio maana nimesema hivi, maamuzi ya Yanga kuingia kwenye nyumba yetu ya maajabu, ile ni Magic House, miracle. Ile mechi wiki moja kabla ilikuwa ile nyumba haionekani pale Isamuhyo. Ni Magic House. Kiitafuta hivi uioni. Wamekuja kuiona saa 10:15 watu wanaingia ndani. Hey, kumbe kuna nyumba Magic House, jumba la maajabu. Maamuzi ni ya kwetu na hayawahusu. Maana nimeona maandiko mengi, oh sijui TFF mnalea watu. Wakati Simba anavunja mlango wa VVIP pale New Amaan Complex, hakuna mtu aliandika hapa. Wakati wanavunja mlango wa VVIP New Amaan Complex, kimya, mlikaa kimya na mkasema mshajua mbinu zao, huo ndo uongozi huo. Wakati Simba wanaingia chumba cha waandishi wa habari New Amaan Complex kufanya dressing, hamkutoa na neno. Kwenye juzi kwenye muungano, wakati Simba wanakimbia changing room, wanaenda kubadilishia nguo store kule, mlikaa kimya, hamkuongea. Leo Yanga kwenye jumba la maajabu, maneno mengi hayawahusu. Kama ni mabingwa wa kusahisha, pa kuanzia palikuwepo, mngesahisha huko. Maana nimeona mnapiga pressure hapa, sijui nini. Taratibu zipo, kama kuna kosa tutaadhibiwa, fine, tutalipa. Alhamdulillah. Sio shida zetu. Ila kama mna shida ya kurekebisha jambo, pa kurekebisha mlipaona mkakaa kimya. Kwa hiyo tulieni. Na nimewaambia mechi ijayo kama watapeleka pale Isamuhyo tena, Yanga tunaweza kufanya maamuzi mengine ya kuwashtua. Tuna uwezo wa kufanya maamuzi mengine ya kuwashtua. Hata kwenye chumba cha ghala la silaha tukaingia, tukabadilisha nguo. Pa kurekebisha mlikuwa napo, mlikaa kimya, wachambuzi na waandishi mlikaa kimya na mkawasifia kwamba Simba ni mamafia. Wamevunja mlango wa vioo wameingia ndani, mlikaa kimya, mkasema hiyo ndo dabi. Yanga kwenda kwenye jumba lake maneno.
Mkatokea kambi ya jeshi.
Hey. Sisi tunaweza. Na tunawaambia yani timu ikishaitwa Yanga ogopa, mdogo wangu, ogopa sana.
Kamwe wanasema hivi kocha Pedro kwamba mpira umempalia na anamnukuu
Ngoja nikupe majibu ya hilo swali. Maoni yaliyotolewa na wanayanga kuhusu benchi la ufundi ni maoni sahihi na wako sahihi na ni haki yao ya msingi kutoa maoni. Na sisi viongozi ni jukumu letu kusikiliza wanachama na kuketi chini kufanya tathmini ya hayo maoni waliotoa wanachama, ambayo yanatakiwa arekebishwe, tunampelekea kocha. Kocha sio kwamba ni kipofu aoni au ni kiziwi asikii, anaona na anasikia. Bwana, wanayanga maoni yao ni haya, na sisi viongozi tumefanya upembuzi, tumeona hiki tukiboreshe. Sio shida zetu hizo, hii timu ni ya wanachama shekhe. Ndio bwana, tumecheua viongozi waongozi, lakini timu ya wanachama. Maoni ya wanachama wakiyatoa tunayasikiliza, tunayafanyia upembuzi ambayo yana manufaa kwa ajili ya timu yetu, tunayapeleka mbele. Sisi tulifanya kikao hapa cha tathmini ya timu, tulikusanya pia maoni ya wanachama wetu. Mimi nitawapa leo siri moja ambayo hamuijui. Unajua mimi hapa Yanga ipo siku tu labda baadaye huko nikisha staafu, nishakuwa mzee mzee tena nini, nitakuja kuwapa au kuandika kitabu kimoja kinachoelezea yani msemaji wa Yanga ni nani. Unajua unaweza kuwa msemaji wa Mtibwa au msemaji wa Azam, ila ni tofauti kuwa msemaji wa Yanga. Kwanza sio kazi nyepesi kuwa msemaji wa Yanga. Ni kazi nzito kuwa msemaji wa Yanga. Hapa sio tu msemaji eti umekuja hapa umeposti umeondoka. Hiyo sio kazi ya msemaji wa Yanga. Ni beyond hicho ambacho wewe unakiona. Siku moja Romain Folz tuko pale Gymkhana pale. Tulipiga picha moja hivi nyie mkaona kama tunacheka cheka naye pale. Tuko Gymkhana pale. Kocha wetu ambaye ameondoka Romain Folz. Tumecheza mechi, sijui ilikuwa mechi gani bwana. Asubuhi nikakusanya maoni ya wanachama wote kwenye peji yetu. Pap pap, nikatengeneza presentation iliyonyooka, maoni ya wanachama kuhusu performance ya timu. Nikaenda kwenye peji yake, maana huenda hajasoma. Nikakusanya maoni ya wanachama yale yameandikwa. Nikaenda kwenye online media hizi, watu walivyokuwa wanahojiwa, wana Yanga, wachambuzi, mashabiki wa timu pinzani wanavyoisema timu yetu. Nikakusanya zile clip zote. Alafu nikaambia kocha, naomba kikao na wewe. Nikaambia mimi hapa kila kinachotoka kutoka Yanga ni jukumu langu, na kila Yanga inavyojadiliwa nje ni jukumu langu pia kujua public inasemaje kuhusu Yanga. Wana Yanga wanalalamika na performance ya timu. Presentation nikakaa naye chini. Masaa hayo huyu anaitwa Zakia Yanga anasema tunacheza pira gumu. What is pira gumu? Nikaambia football haieleweki baba. Kaambia hivyo hivyo, no pass, no nini, no possession. Watu hawaelewi. Akaniambia huyu Zakia hajui mpira. Nikamwambia sio Zakia peke yake, kuna baba Yanga hapa. Kasema kocha atimuliwe. Kaambia huyu kasema uondoke. Hawa wana Yanga wana pressure. Kaambia ishia hapo hapo, kuna wachambuzi hapo. Kamwonyeshia clip. Huyu Jemedali Saidi huyu. Huyu Jefflea, huyu mzee wa Jambia, huyu sijui Abisai, wanasema pila gumu hili. Kaambia achana na wachambuzi. Sa mashabiki wa Simba hawa hapa. Wanatuonea huruma Yanga hatuna kocha. 2 hours mimi na Romain Folz. Sio utani. Na yule mimi ninavyoongeaga hapa si anasikia kama kitu darasa anasema. Mwambie kocha vitu haviko sawa. Akaniambia okay, what's your opinion? Kama we need to change. We need to change kwa sababu nataka public tujadili vizuri Yanga. Mimi nataka kama msemaji nikiamka asubuhi nione timu yangu imejadiliwa vipi. Hii sio sawa. Na yeye akaanza jitihada. Alikufanya jitihada sana Romain Folz. Siku na kocha alikuwa halali yule jamani. Mungu na mipango yake tu. Folz, mimi ndo maana toka ameondoka Folz sijaenda kutoa neno kumsema. Yule baba alikuwa anapiga sana kazi. Mambo tu anakataa sometime kwenye maisha. Lakini alikuwa halali Romain Folz. Mechi inaisha, anachukua kipande hiki, anafanya presentation, usiku chumbani kaweka project, anaangalia mechi, anaumiza kichwa. Lakini mambo yanakataa kwenye maisha ipo hiyo. Kwenye maisha ipo hiyo. Lakini nimekupa mfano huo uelewe kwamba sisi viongozi wa Yanga hatujawahi hata kwa bahati mbaya kudharau maoni ya wanachama. Na ingekuwa sisi ndo timu nyingine, leo Godi asingeingia hapa.
Wewe Mchome anakwao sasa hivi.